Uncle, katika East Africa especially Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kenya imetuzidi uchumi, right? Naona sisi tunaweza tukawa ni wa pili ukiongelea East Africa hiyo, usije ukachanganya na huko Ethiopia, sio wapi, hizi mbili, hizi nchi tatu nne hizi nilizozitaja. Sasa basi, wenzetu wa Kenya wametuzidi uchumi, alafu wana ardhi ndogo, right? Kuexpand kwao itakuwa ni shida sana, tofauti na sisi. Sisi tumezidiwa uchumi, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kujitanua. Bado hatukuweza kuitangaza nchi yetu vizuri, bado wakoloni hawakuijenga nchi yetu vizuri au Dar es Salaam yetu as compared to Nairobi, kwa sababu ya weather ya pale. Wakoloni waliipenda mandhari na weather ya pale, wakaweka pale kama ndo makao makuu. Kwa hiyo by any means kuna resources nyingi zimetoka huku kwetu zimeenda kuijenga Kenya. That imesababisha kwamba hata Wakenya wakawa na shule nzuri, wakawa educated, ndio maana wanakuja wana take over, wanachukua nafasi nyingi za kazi, the higher positions katika makampuni yetu ya hapa Tanzania privately, kwa sababu kampuni nyingi makao makuu ya hizo kampuni yapo Kenya. Sasa basi, washaanza kujua kwamba sisi tuna nafasi ya kujiexpand. Dunia nzima ishaelewa kwamba Tanzania ina mazingira makubwa sana, ina madini, mali nyingi sana, kwa hiyo inaweza ika expand. Kwa hiyo watu wengi wanakuja wanataka kuwekeza hapa. Wao wanajaribu kutugombanisha sisi ili tugombane, kwa sababu tukishagombana, amani ikiondoka nchini, basi ujue wawekezaji nao hawaji, Tanzania itazidi kudidimia kwenda chini. Kikubwa tutafakari ni jinsi gani sisi wenyewe wa Tanzania tunawezaje kuiinua nchi yetu na vile vile kuweza kumaintain ile revenue ambayo serikali inaipata kutokana na wawekezaji kuweza kuilikuza Tanzania. Ukitembea Tanzania sasa hivi ukiangalia ni vumbi tupu kila sehemu, barabarani ni vumbi, majumba yanajengwa, watu wanaingia ubia. Inakuwa Tanzania inaonekana kabisa ni nchi, is a developing country, inakuwa na itakuwa kubwa sana baada ya miaka 5. Hebu tumpe mama tena miaka 5. Mimi na imani hatake asitake, Tanzania inapoelekea lazima itamlazimisha tu kukua, yaani hata awe rais nani, umenelewa? Lazima nchi yenyewe inahitaji kukua kutokana na watu washagundua. Kwa hiyo wanakuja kwa force, wanaweka nguvu ili nchi yetu iweze kukua. Tunachotakiwa kufanya sisi sasa hivi ni kutengeneza knowledge nzuri, ujuzi mzuri, ili kuweza kuendana na mabadiliko yanapokuwa, kusomesha watoto wetu shule nzuri, umeelewa? Shule nzuri ili waweze kuja ku take over, kushindana na ushindani ambao utakaokuja kutokea hapo baadaye. Wawe wameelimika vizuri watoto wetu, tuwapeleke shule, tuwafundishe, wasome vizuri, waje kukaa vizuri, baadaye watakuja kuendana na changes za country, mabadiliko ya nchi, mambo yatakuwa safi. Ivan the Don, bye bye.